Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo weekend. Inaitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Wanafunzi wanane wa kidato cha tatu kutoka shule tofauti wametiwa nguvuni na maafisa wa usalama jijini Kisumu nchini Kenya baada ya kupatikana wakishiriki ngono. Hii ni licha ya kuwa wanafunzi wote walirejea shuleni siku ya Jumatatu wiki hii baada ya mgomo wa walimu wa majuma matano. Wanane hao walipatikana katika mtaa wa Lolwe baada ya mzazi wa mmoja wa wanafunzi hao kuenda shuleni kulipa karo na kumkosa mwanawe. Mwanahabari wetu Victor Ogale na taarifa zaidi.
Wanane hao walinaswa usiku wa kuamkia leo katika nyumba moja kwenye mtaa wa Lolwe wakishiriki ngono. Kwa mujibu wa OCPD wa Kisumu Christopher Mushimba, nyumba hiyo ilikuwa ya mzazi ya mmoja wa wanafunzi hao ambaye wazazi wake walikuwa wamesafiri. Kuwepo kwetu katika kituo cha polisi cha Kondele hakukuwafurahisha walinda usalama na hawakuturuhusu kupiga picha. Hata hivyo, tulitumia kila mbinu kunasa picha hizo. La kushangaza ni kuwa wote wapo katika kidato cha tatu, wakiwemo wavulana watatu wa shule ya wavulana ya Ngere, Nyamasaria na Kisumu Boys na wasichana watano. Ilichukua juhudi za mzazi wa mmoja wao aliyekwenda shuleni kulipa salio la karo wa muhula wa tatu, na alipofika katika shule ya wasichana ya Rang'ala mjini Ugunja katika kaunti ya Siaya, alipigwa na butwa kumaizi kuwa bintiye hakuwepo. Kupitia njia ya simu, mwalimu mkuu wa shule hiyo Susan Owino alidokeza kuwa jukumu la wanafunzi wakiwa likizo ni la wazazi na sio la shule.
Hello?
Yes.
There are some students who have been reported missing from your school.
Some?
Some students
Who have done what?
who are at Kondele police station. They have not reported to school. Are you aware of?
I'm not aware of that because before a student comes to school, I believe they're in the hands of their parents.
Yeah.
When they reach school and they leave, that is when I can know.
Okay.
But somebody who is still back at home, who has not reported to school, I believe they're with their parents.
Kwa mujibu wa rekodi za polisi wa kituo cha Kondele, wasichana wote watano walikuwa wa shule ya upili ya Rang'ala.
I don't know anything. I don't know anything because any student who has not come back to school after we told them to come back on Monday, those ones are still in the hands of their parents.
Yeah.
So I don't want to know anything about them. When they come to school and maybe they disappear, then that one I can be a party to anything. But as at now, I've not heard of anything about any student of ours who is anywhere. I don't know.
And no parent has come looking for
So I believe no parent has come to me, so I believe they are with their parents.
parents. Okay, thank you.
Tukio linajiri siku chache baada ya wanafunzi kunaswa katika miji ya Eldoret na Nyeri wakishiriki ngono pamoja na kunywa vileo. Kufikia wakati tulipokuwa tunaenda hewani, wazazi wa wanane hao walikuwa wamewasili katika kituo hicho na kuruhusiwa kuondoka na wana wao. Ni katika mtaa huu ambapo wanane hao walinaswa. La kushangaza ni kuwa walikuwa wamekita kambi hapa kwa muda wa siku 4. Victor Ogale, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.